Habari Watanzania, mimi ni Mtanzania mwenzenu, nimekuja na vijana wa timu ya Outgrowers Football Club kutoka Mbagala Chamazi, Saku Ilulu. Mimi ni kiongozi wao, ni mdada pia. Tumekuja Sweden kwenye mashindano mawili tofauti. Mashindano ya kwanza yalikuwa yanaitwa Pitia Summer Game, ambapo vijana wao walikuwa wanacheza mechi 2 hadi 3, na matokeo yake tumeweza kuifunga timu tulizokuwa tunacheza nao na kupata hili kombe. Tulikuwa tunacheza na Sweden, Norway na timu za nchi nyingine, ambapo tumeweza kufanikiwa na kuwa washindi wa kwanza. Na sasa hivi tuko Östersund, tuko katika mashindano ya Fair Game na vijana wangu hawa hawa ambao wako 12. Huku kuna baridi sana, lakini wanapambana. Viwanja ni vipya, ni vizuri sana kama unavyocheza Manchester huko. Viwanja ni vizuri, wao walizoea kucheza katika mchanga, lakini wamefanya vizuri, wameweza kushinda. Na ni vijana wako 12 wachache, sababu ni mtu mmoja tu, lakini wonders zinaendelea. Leo tumecheza mechi ya kwanza na Sweden, tumeweza kushinda magoli 7-0. Kwa hiyo ninaamini Watanzania wenzetu, kombe la pili pia tutalileta katika nchi yetu. Mjiandae kutupokea huko Tanzania tarehe 9. Tunakuja, naomba mje kwa wingi sana airport kuisupport Tanzania yetu ambayo sisi ni washindi, tumekuja kwa represent vizuri. Oyo oyo oyo. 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 Oyo oyo oyo.
Hongera kwa ushindi kwa mashindano yaliyopita. Nadhani sasa hivi umekuja katika mashindano mengine. Una furaha sana moyoni. Unasemaje kuhusiana na mashindano haya?
Sana sana. Mashindano haya mapya na uhakika vijana wa Outgrowers kutoka Tanzania lazima watashinda tena, kwa sababu hakuna kipya. Kama wameweza kucheza mechi 3 kwa siku na kupambana na mijitu mirefu yenye nguvu zao, wanaolala kwa wakati na kula kwa wakati, na ushindi tumeupata, hata hapo tunafanya vizuri. Sina wasiwasi na Watanzania wenzangu.
Sawa, kuna matatizo madogo madogo ya hali ya hewa na nini na misuli kukaza. Ukiwa kama kiongozi nadhani unaelewa baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo vitawafanya wachezaji wakae vizuri. Umewapa tiba gani mbadala na ukiangalia upo ugenini?
Kwanza kabisa tumekuja na mafuta ya kuachua ili misuli ikae sawa. Tunapiga sana chai, tuna dawa, tunafanya mazoezi ili misuli ikae sawa. Ni hivyo tu ndio vitu vya msingi ambavyo vitawafanya wachezaji wetu wakae sawa.
Sawa, baada ya kupata ushindi nimesikia fununu fununu kutoka Tanzania kwamba balozi wa hapa na mkuu wetu wa huku ambaye ni Bwana Gabriel Mwambenja anafanya masuala ya mobilizing mazuri kabisa, na kuna tetesi kwamba balozi wa nchi hii ya Sweden amepata taarifa kulingana na uchezaji wetu mzuri na ubingwa tuliochukua. Vipi kuhusiana na swala hili?
Ni kweli kabisa mwenyeji wetu Gabriel Mwambenja amewasiliana na balozi wa Tanzania hapa nchini Sweden, Bwana Dr. Slaa, ambaye amesema kwenye mashindano haya ya pili hapa Östersund tukiingia nusu finali lazima atakuja kuangalia na lazima atawasiliana na mkuu wetu wa mkoa huko Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, Bwana Makonda, ili waje kutupokea kwa hiki tulichokifanya. Kwa hiyo ni kweli kabisa hizo tetesi zilizosikia zina ukweli.
Swala la mazingira, wachezaji wengi wa Tanzania wakienda nchi za nje tunaambiwa mazingira huwa yanawapa wakati mgumu sana, hususan na viwanja vyetu tunavyochezea kule Tanzania vingi sana ni vya michanga na vumbi, lakini huku tumekutana na viwanja vizuri sana, viwanja ambavyo tunaviona katika ma TV, viwanja ambavyo vinakuwa wingi wa watu, makelele.
Nyasi.
Vipi vijana wako hofu hiyo waliikabili vipi mpaka wakachukua ubingwa?
Kwa kweli ni kitu kwanza niseme ni cha ajabu ambapo hata mimi kiongozi wao sikutegemea. Kwanza nilijua wataogopa, Alafu wangekuwa wanaumwa sana kwa sababu ukweli kabisa sijaja na wachezaji wengi kutokana na hali halisi ya uchumi. Nimekuja na wachezaji 12 tu, lakini mechi kule Pitea tumecheza mechi kama 7 hivi hadi tunapata ushindi. Ni wachezaji hao hao, sababu ni mtu mmoja tu tukashinda. Kwa hiyo ninaamini hata huku ile hawakuwa na hofu, walitulia, walijiamini, walijua kwamba wamekuja kazini, wamekuja kuirepresent nchi yao ya Tanzania. Kwa hiyo yale mengine yote wanaweka pembeni, wao wanafanya kilichowaleta. Hawaangalii watu, hawaangalii kwamba kiwanja ni kipya, wao wanafanya kazi tu. Kikubwa ni kuondoa uoga, na ndio hicho kilichowafanya washinde.
Safi sana, safi sana. Kitu cha msingi katika yote ambacho watu wengi wamekifurahia wakati tunazunguka zunguka katika michezo pale, walistaajabu sana kuona timu ina wachezaji wa kiume 14, wewe ukiwa wa 15 mwanamke pekee na ndio kiongozi mkuu. Unakabiliana vipi na hali hiyo katika jopo la vijana, vijana ambao wana maneno mengi, vijana ambao huwa wanajiachia, vijana ambao kuwaongoza kwa wakati mwingine wasichana wengi au wanawake wengi huwa wanashindwa kuwaongoza watoto wa kiume? Wewe unakabiliana vipi na swala hili?
Kikubwa kabisa mimi najiona kama ni wao. Nikisema mimi najiona kama wao kwa sababu mimi pia ni kijana, kwa hiyo ninajua kuenenda kama wao wanavyoenda. Lakini pale panapohitaji heshima lazima nibadilike, nionyeshe kwamba mimi ni kiongozi na tena mimi ni mtoto wa kike ambaye ni jasiri. Kama mimi ninaonyesha ujasiri na ni mtoto wa kike, lazima wao watoto wa kiume na wenyewe waonyeshe ujasiri. Kwa hiyo ni kawaida tu, ni hivyo tu.
Basi vizuri, vizuri sana, vizuri sana kiongozi Malisia, tunategemea ushindi tena mwingine, tuende na makombe mawili tukitoka hapa kuelekea kule nchini Tanzania, ambapo Watanzania wengi wana machungu mioyoni mwao kwa timu yetu ya taifa ambayo haikufanya vizuri sana, japokuwa wamejitahidi na mazingira tofauti ambayo yanawakabili ili kuweza kupata matokeo mazuri. Je, vijana hawa katika wimbi hili ambalo lina mawazo mengi, unawaandaje kuwa wachezaji wakubwa wa timu ya taifa letu ili kuweza kupata
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.